Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kwanza ni kushukuru kwa kulitaka niseme lolote katika kadhia hii iliyotokea tarehe 2 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022 kuamkia tarehe 3, ambapo kwa masikitiko makubwa watu madhalimu, watu makatili ambao kwa hakika hawastahiki kuwepo katika jamii ya watu wastaarabu wa Tanzania waungwana. Watu hao ni pale walipofanya tukio lenye kuudhi na kuhuzunisha, tukio ambalo lilisababisha kupoteza maisha ya ndugu yetu Bwana Joseph Mathias wa kijiji cha Ngula, kata ya Ngula, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Ndugu yetu huyu alikuwa anaishi na ualbino kama tulivyopokea taarifa mbalimbali kutoka kwa vyombo vyenye mamlaka za kutoa taarifa. Kwa hiyo tukio lile kwa hakika ni tukio lisilopendeza, linastahiki kwa watu wote waungwana, wapenda amani, wastaarabu, watu wenye busara kusimama kwa pamoja na kulilaani tukio lile ambalo kwa hakika tukio lile ni aina ya matukio yanayodhalilisha na kuifanya jamii inayoishi kwenye eneo husika kuonekana kana kwamba ni jamii isiyojitambua, ni jamii isiyokuwa ya kistaarabu. Na katika hili naomba niseme bila kupepesa macho, nitumie nafasi hii kumpongeza kwa kiwango kikubwa kabisa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Bwana Adam Kigoma Ali Malima, kwa hatua za haraka yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Baada ya mkuu wa mkoa kutokea tukio lile, tunaona namna alivyohangaika nalo mpaka kufika eneo la tukio kwa haraka. Lakini nimpongeze mkuu wa wilaya ya Kwimba Bi Johari Samizi kwa kazi nzuri ya kuwa muongozaji mzuri, lakini na yote ambayo aliyoyafanya. Lakini nitumie nafasi hii kulipongeza jeshi la polisi kwa sababu taarifa nilizonazo kama kiongozi wa dini katika mkoa huu kwamba tayari takriban watu watano wamekwishatiwa nguvuni, na taratibu za kuchunguza, taratibu za kuwahoji, taratibu za kuwatendea haki kwa maana ya kujua kila kitu na kuwapeleka kwenye mikono ya sheria zinafanyika. Na nimefurahishwa na maneno ya kamanda wetu wa jeshi la polisi, nimemsikiliza kwa makini, anasema wanafanya uchunguzi wa kutosha ili watapofika mahakamani kusiwe tena kuna zunguka zunguka, bali wawe na ushahidi wa kutosha. Labda nitumie nafasi hii kusema tena kwamba mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla tulikuwa tumekwisha sahau mambo haya. Sasa linapotokea tukio kama hili, kwanza linatuonesha vidonda. Na sisi tulisema katika umoja wetu, mfano kwenye kamati ya amani ya viongozi wa dini, chombo ambacho kinaundwa na mabaraza, kinaundwa na TEC, kinaundwa na BAKWATA, kinaundwa na CCT na CPCT, kwa pamoja viongozi tulioko pale tumepata kusema na kupaza sauti muda wote kwamba matukio kama haya ni lazima yalaaniwe, ni lazima yapingwe, ni lazima yakataliwe. Hivi unajisikiaje wewe? Ima ndio tukubali, maanake yako maneno mengi yanayosemwa kwamba wanafanyiwa madhila ndugu zetu hawa wanaoishi na ualbino kwa sababu nyingi na mbalimbali. Ziweko hizo sababu. Mfano, ikitolewa sababu kwamba labda kiungo chake kinaweza kusababisha utajiri, ndugu zangu, hivi kama kiungo kinaweza kusababisha utajiri, kwa nini huyu mwenye kuishi na ualbino mwenyewe asiwe tajiri?
Kama kiungo kinaweza kusababisha cheo, ndugu zangu, kwa nini huyu mwenye kuishi na ualbino mwenyewe asiwe na cheo? Kwa utaona kama ziko sababu, ni sababu ambazo zisizofaa na ni sababu ambazo haziingii akilini wala hazionyeshi sura ya watu wanaoishi karne hii, karne ya sayansi na teknolojia. Nitoe wito kwa Waislamu, nitoe wito kwa wasiokuwa Waislamu kwamba tusimame pamoja tena kulaani, kupinga na kukataa maonevu haya, kukataa udhalili huu. Nyie mnajua ndani ya Qur'ani Mungu wetu sisi amesema fi ayi suratin ma shaa rakabaka, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji na kwa maumbile yoyote ayatakayo Mungu ndiyo anayomuumba mwanadamu. Si kosa la mtu kuzaliwa akiwa na ualbino. Ni kama vile si kosa la mtu akizaliwa kuwa mfupi, si kosa la mtu akizaliwa kuwa mrefu, si kosa la mtu akizaliwa mweusi, si kosa la mtu akizaliwa kuwa mweusi. Ni Mwenyezi Mungu ndiyo anayekhtari na kuchagua wewe uzaliwe katika maumbile gani. Wala hakuna mtu aliyeamua na akachagua kwamba azaliwe kuwa Mtanzania au huyu awe Marekani. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa utashi wake ndiyo ameamua tuzaliwe kuwa Watanzania. Sasa jambo la msingi hapa ambalo ningeendelea kulisisitiza ni kwamba watangulizi wetu, wazee wetu, viongozi wetu, waasisi wa taifa hili walijenga misingi imara, misingi ambayo imelijengea heshima taifa hili. Tusikubali mtu yoyote kwa dhana yoyote, kwa utashi wowote kuvunja heshima ya taifa hili. Nyote ni mashahidi, tunaona namna rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, anapohangaika duniani leo kuendelea kujenga heshima ya nchi, kuendelea kutafuta maendeleo na misaada mbalimbali ya kuijenga nchi iweze kusimama. Jukumu letu sisi ni kumwombea Mungu, jukumu letu sisi ni kufanya mambo ambayo yatamtia nguvu zaidi katika kuyaendea mambo haya. Tusionekane tena Watanzania tunarudi kufanya mambo yasiyostahili. Sisi ndani ya Qur'ani Mola wetu amesema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mungu yeye ndiyo muumbaji, amewaumbeni wanamume wanawake. Asema waja'alnakum shu'uban wa qabaila, yeye Mwenyezi Mungu akawafanya makabila, mataifa, rangi tofauti. Lengo kuu la kutuumba katika utofauti huo litaarafu, ili muweze kufahamiana, kwa sababu inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu wenu. Sasa ukitazama vizuri mafundisho haya ya kimungu yanatuonyesha kwamba hatua ya kubaguana kwa misingi ya kabila, rangi, kwa misingi ya namna tulivyozaliwa, muonekano wetu, hizi hatua zote hazistahiki kwa watu wastaarabu, watu wenye akili, watu waliosoma, wenye ilmu na uweledi mkubwa kama Watanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii mbali ya kuwapongeza viongozi wetu akiwemo mkuu wa mkoa, afande RPC katika mkoa wetu wa Mwanza, kamati ya ulinzi na usalama kwa namna ilivyoshughulikia jambo hili, sisi kama viongozi wa dini hususan Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, tunaendelea kulaani jambo hili, tunaendelea kulipinga jambo hili na kuwataka Watanzania tusimame pamoja. Na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa shekhe wa wilaya yetu ya Kwimba, mashekhe wa wilaya ya Magu, mashekhe wa wilaya ya Sengerema, Misungwi, Ukerewe na Ilemela na Nyamagana. Katika hotuba zetu tuendelee kuwaelimisha watu ubaya wa mtu kuua, ubaya wa unyanyasaji, ubaya wa ukatili wa aina hii, na tuendelee kuwasogelea ndugu zetu wenye kuishi na ualbino, kuwasaidia, kuwaunga mkono, kuhakikisha tunawatoa hofu kwa vitendo, tuwatoe hofu kwa vitendo bila kuwanyanyapaa, bila kuwanyanyasa, bila kuwafanya waishi na hofu wawe kama mifugo. Jambo hili lisikubalike kabisa, kwamba ikishafika mahala Mtanzania akose uhuru ndani ya nchi yake, hili jambo halikubaliki. Mtanzania aishi kwa kulindwa lindwa, kwamba inaogopwa kwamba anaweza akafanyiwa jambo hili, hili jambo halikubaliki. Tusimame pamoja sisi na ndugu zetu wenye kuishi na ualbino, kwa sababu hawa ni ndugu zetu, tunaishi nao na kadhalika. Kuwa albino si kosa wala si dhambi, na wakati mwingine huyu mwenye ualbino anaweza kuwa na maarifa, anaweza kuwa na uwezo kushinda wewe usiokuwa na ualbino, lakini haujui wewe ni wakati gani Mwenyezi Mungu atakupa mtoto mwenye ualbino.
Unaweza ukapata wakati wowote. Kwa hiyo haiwezekani kuishi katika sura hii. Ndipo napompongeza mkuu wa mkoa, ndipo napoipongeza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, na kwa niaba ya Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania niseme wazi, Mufti ameguswa na jambo hili na amechukizwa na jambo hili na ametutaka tuendelee kuwaelimisha watu waone umuhimu wa kuheshimu binadamu na kuishi kwa amani, kuishi kwa maelewano, kuishi kwa masikilizano. Na tumwombe Mwenyezi Mungu aliondoe balaa hili katika mkoa wetu lisirejee tena. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.